Wakazi wa eneo la Maragua, kaunti ya Murang'a, wanatarajia kunufaika na mpango unaoendelea upanuzi wa miradi ya maji katika eneo hilo. Kwa wakati huu, serikali inatekeleza mradi mkubwa wa maji kwa gharama ya shilingi milioni 800 ambao utaimarisha usambazaji maji katika eneo hilo kwa asilimia 20 hadi kufikia zaidi ya asilimia 50. Maelezo zaidi ni katika mseto wa kaunti.
Mradi huo kwa jina la Maragua Bulk Water Project unajumuisha ujenzi wa kituo cha kusafisha cubic mita 15,000 za maji na pia tangi la kuhifadhi maji. Kwa sasa utekelezaji wa mradi huo umefikia asilimia 30.
Actually, we came to see the progress of the work. The dam and its components, the dam, its treatment plant and the pipeline is at 30% overall. And it's our hope that by the end of the year, this project will be completed for handing over to the Muswasco, who will be managing the water supply.
Maji haya tukumbushe ubatizo wetu.
Kwingineko, kituo cha kusafishia maji kinachotumia kawi ya miale ya jua kimejengwa katika jiji la Mtwapa. Mradi huu unalenga kutoa huduma za maji safi na yenye gharama nafuu kwa wakazi. Mradi huo umefadhiliwa na kanisa Katoliki kwa kushirikiana na kampuni moja ya Ujerumani ya kuunda vifaa vya nishati ya miale ya jua.
We are manufacturing solar water desalination machine, the machine that desalinates direct seawater, brackish water, just with the power coming from the sun radiation and delivers hygiene drinking water to people and community.
Kwetu ni faida kubwa sana, na pia ukiangalia mahali iko ni kanisani. Kwa hivyo inamaanisha kwamba kuna uaminifu wa hali ya juu. Maji haya yakiwa hapa, watu wengi yatayaamini kwa sababu kanisani hatuwezi kufanya ukora. Tutaleta maji masafi, tutaleta maji ambayo yanafaa, na bei yetu ni nafuu na ni ya kila mtu.
Mbali na hayo, zaidi ya familia 3,000 zinazoishi katika mitaa ya mabanda huko Nakuru zimepewa makazi mapya na kukabidhiwa hati za umiliki wa ardhi. Utoaji wa hati hizo ulitekelezwa chini ya mpango wa uimarishaji mitaa ya mabanda humu nchini Kenya.
We have achieved so much in terms of improving the infrastructure. We have improved the livelihoods through titling. We have also done a lot of community sensitization.
Wakati huo huo, wanachama wa mabunge ya kaunti za Kitui, Machakos na Embu zinazopakana na mabwawa ya Masinga na Kiambere wametahadharisha halmashauri ya ustawishaji maeneo yanayopakana na mito Tana na Athi dhidi ya kuwafurusha watu wanaoishi karibu na mabwawa hayo. Wawakilishi wadi hao wamesema juhudi zinazopangwa za kuwafurusha wakazi huenda zikasababisha mizozo, huku wakitaka kuwe na mpango wa fidia.
Kazi ya serikali kuja kwa watu, kwanza waelezane ni nini kinachoendelea, na kama kweli kuna mpango ambao unafaa kufanyika kwa wale watu, basi kuwe na mpangilio thabiti ya kwamba kama utamwondoa huyu mwananchi hapa, utampeleka wapi?
Hatimaye kampuni ya Kenya Power and Lighting imewekeza shilingi bilioni 1.2 katika ujenzi wa vituo vinne vidogo vya kuzalisha umeme kwenye kaunti ya Kilifi. Mradi huu unajumuisha ujenzi wa vituo 13 vidogo vya kuzalisha umeme, nyaya za kusambaza umeme na kuimarishwa kwa vituo vitano vilivyoko sasa kwenye kaunti ndogo tano za eneo hilo. Afisa mkuu mtendaji Bernard Ngugi alisema wanadhamiria kuboresha juhudi za usambazaji umeme na kumaliza visa vya kupotea kwa umeme mara kwa mara.
Tuko na nyumba 186,403 ambazo zimeweza kupata moto na tunaendelea kuongeza zaidi mpaka ifike kiwango ile inatakikana.